Waziri Kitila Mkumbo akiwa Kanda ya Kusini akiuelezea mkataba wa bandari. Hebu msikilize.
Katika trilioni 26 ambazo wanakusanya TRA, trilioni 7 zinatoka bandarini. Kwamba tukifanya vizuri katika uwekezaji katika bandari, tuna uwezo wa kuongeza mapato ya TRA kutoka trilioni 7 mpaka trilioni 26 ifikapo mwaka 2032. Ufanisi wake bado sio wa kuridhisha. Wataalamu wameainisha na wakaona kwamba tukiongeza nguvu tunaweza kufaidika zaidi na hizi bandari zetu. Ndivyo serikali kwa niaba yetu ikatoa fursa kwa wawekezaji wenye uwezo wajitokeze kuja kuwekeza katika bandari zetu Dar es Salaam, Mtwara na Tanga. Na kwa kuanzia tukasema tuanze na bandari ya Dar es Salaam. Na katika kazi nne za kumiliki, kusimamia, kuendesha na kuendeleza, kwa mujibu wa sera za CCM, sera ya CCM ya kiuchumi imetoa maelekezo ya kisera kwamba katika uwekezaji mambo gani serikali inaruhusiwa na mambo gani hairuhusiwi. CCM oye! Moja ya maelekezo ni kwamba kuna maeneo ambayo hayaruhusiwi kumilikishwa kwa sekta binafsi. CCM imeelekeza maeneo yafuatayo yasimilikishwe: moja, bandari; mbili, posta na simu; tatu, nishati. Ndio maana unaona TANESCO tunaenda kuimiliki sisi, unaona posta na simu tunaenda kuimiliki sisi. Kwa hivyo hata kwa uwekezaji huu, kwa maelekezo ya CCM ya kisera, haiwezekani serikali ikamilikisha bandari kwa sekta binafsi. Hilo haliwezekani. Kwa hiyo swali inaanza, tumekaribisha wawekezaji walete mapendekezo yao, na nijibu hapo swali la kwanza. Watu wanasema wenzetu wale kwamba huyu DP World mlimpataje peke yake tu? Kwa nini peke yake? Kwa nini DP World peke yake? Kwa nini Dubai peke yake? Ukweli ni kwamba tulikaribisha mapendekezo kutoka makampuni mbalimbali duniani, na makampuni 7 yalileta mapendekezo yao. Kampuni ya kwanza inaitwa Hutchison kutoka Hong Kong. Ya pili China hiyo, sawa sawa. Ya pili inaitwa PSI International na yenyewe Hong Kong, China huko huko. Ya tatu DP World Dubai, hii ambayo tunaizungumzia. Ya nne Abu Dhabi Ports kutoka Abu Dhabi. Kule shirikisho la nchi za Kiarabu zipo nchi zingine ndogo ndogo 7. Kama sisi tunavyoona hivi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaundwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Zanzibar. Tuliungana Tanganyika na Zanzibar. Kule wapo 7. Wanaunda kitu kinaitwa Shirikisho la Nchi za Kiarabu, UAE. Kwa hiyo kutoka UAE walileta mapendekezo watu wawili, DP World na Abu Dhabi Ports. Watano Adani Ports kutoka India, 6 CMA CGM kutoka Ufaransa, 7 IPM Maersk kutoka Denmark. Kwa hiyo swali la kwanza, sio kweli kwamba eti tulimchukua mtu mmoja ndio DP World na kwamba kuna mtu mmoja alilala akaota akamchukua huyo. Hapana. Baada ya uchambuzi wa kina kwa kuzingatia vigezo vya utaalamu, uzoefu na upana wa mtandao ndani ya Afrika, serikali ikajiridhisha kwamba huyu DP World anafaa zaidi kuliko wengine.
Kwa hiyo mambo ambayo tunaongea yanaendelea, inawezekana wenzetu ambao kuchukuliwa wamenuna. Kwenye biashara kuna kununiana kwamba kwa nini sio mimi achukuliwe fulani, lakini siku ya mwisho lazima apatikane moja. Kwa hiyo tunazungumzia mtu anaitwa DP World, lakini amechaguliwa kutokana na watu 7. Swali la pili la kujibu, mwekezaji huyu anakwenda kufanya nini sasa? Nimesema hahusiki na umiliki, na Mheshimiwa James Slaa amelieleza, anakwenda kuendeleza na kuendesha bandari. Bandari ya mambo mawili, swala la biashara na swala la mpaka. Na hapa sisi tunazungumzia jambo moja tu, biashara peke yake. Mambo ya mpaka, mambo ya umiliki, mambo ya ulinzi na usalama hayahusiani na swala la uwekezaji. Hilo kama nilivyosema awali ni jukumu la msingi la serikali ya CCM. Na pale bandarini katika biashara kuna mambo mengi. Hawa tunawapa 8% peke yake. Katika mambo 100 yanayofanyika bandarini, mwekezaji anapewa mambo 8 peke yake, 8%. Sasa mtu akikwambia tumewapa bandari zote, maana yake nini? Kama bandari yote ya Dar es Salaam tuwape mwekezaji, inawezekanaje? Tumechagua maeneo ya kibiashara, maeneo 8 hayo katikati, maeneo 8% kati ya maeneo yote mwekezaji. Mengine yote yanabaki chini ya usimamizi wa mamlaka ya bandari TPA. Swali la 4, faida za uwekezaji huu ni nini? Jamii. Faida ya kwanza ni kwamba serikali haitengenezi hela. Hapa mzee Mkuchika na Jenista wametaja mambo chungu nzima ambayo Mheshimiwa Rais wetu anayafanya. Hela zipo kwa lipa kodi, wewe, mimi na wengine. Kwa hivyo mara zote serikali lazima ifikirie inatoa wapi mapato ya kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hivyo faida ya kwanza ni kuongezeka kwa mapato ya serikali. Bandari yetu kwa sasa, kama alivyosema naibu waziri, Tanzania kupitia mamlaka ya kodi tunakusanya kwa mwaka takriban shilingi trilioni 26.7 kati ya bajeti ya trilioni 44. Inamaanisha trilioni 10 na karibu 18 lazima tutoe kwenye vyanzo vingine. Bajeti yetu trilioni 44 ambayo tunakusanya kupitia TRA trilioni 26. Maana zingine zote tukatafuta kwenye vyanzo vingine. Katika trilioni 26 ambazo wanakusanya TRA, trilioni 7 zinatoka bandarini, ambayo ni karibu 30% ya makusanyo yote ya TRA. Kwa hiyo kumbe bandari ni chanzo muhimu sana cha mapato ya serikali. Utafiti na uchambuzi uliofanywa na wataalamu wa ndani na nje ya nchi umeonyesha bila shaka kwamba tukifanya vizuri katika uwekezaji katika bandari, ufanisi ukaongezeka, magari yanayoingia pale yakaongezeka, tukaleta meli nyingi zaidi, mizigo mingi zaidi, nchi nyingi zaidi zikatumia bandari yetu, tuna uwezo wa kuongeza mapato ya TRA kutoka trilioni 7 mpaka trilioni 26 ifikapo mwaka 2032. Hiyo ni faida au sio faida? Hiyo ni sasa. Katika hali hii, wewe ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, umepewa ushahidi huu wa kisayansi, Ukiambiwa tukiwekeza bandari hapa tumlete mwekezaji huyu, hivi ndivyo itakavyokuwa, utakubali? Utakataa? Hivi ukikataa utakuwa na akili wewe?
Una.
Kwa hiyo wanaosema Rais Samia ajitoe kwenye mkataba wana akili hawana?
Hawana.
Sisemi nakubali hiyo, haiwezekani.
Sio rahisi,
Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, tumesema kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi tunataka tuongeze ajira za vijana. Kweli si kweli? Kwa sasa bandari ya Dar es Salaam peke yake inaajiri shughuli zote za uchumi pale, wanaajiriwa watu wetu 29,000. Na hili tulieleza vizuri, hatuzungumzii wanaoajiriwa na TPA, hao ni wachache sana. Tukifanya uwekezaji huu tutaongeza ajira kutoka 29,000 mpaka 72,000. Sasa utakataje katika jambo kama hili? Na la mwisho tutachochea mauzo ya bidhaa za nje, kwa sababu kwa sasa kutokana na ufanisi mdogo, ukitoa parachichi kutoka Njombe liende Dar es Salaam pale Dakar wiki nzima yameshaoza. Kwa hiyo usafirishaji unakwama. Hii ni tatizo kubwa sana. Jambo la nne, namalizia, utajuaje kama jambo ni jema au sio jema? Kwa sababu mnaambiwa jambo ila lina maana, nchi yetu inauzwa, mkataba wa ovyo, lakini mtaalamu Jerry Silaa ameeleza vizuri. Ukitaka kujua jambo ni jema au sio jema, unaangalia mambo matano. Kwanza unaangalia nia na dhamira. Je, nia na dhamira ni njema? Baada ya maelezo haya yote mnasemaje? Nia na dhamira ni njema sio njema? Jambo la pili unajiuliza, hili jambo lina tija? Baada ya maelezo yote ya jambo lina tija au halina? Jambo la tatu naangalia, hivi hili jambo nani kalileta? Jambo hili limeletwa na Rais Samia na CCM. Kuna shaka juu ya umakini, ushupavu, uzalendo wa Rais Samia? Kuna shaka juu ya nia, dhamira njema ya CCM? Sasa unababaika nini? Jambo la nne, huyu mtu ambaye anataka kupewa hiki kitu ana uwezo? Nimewaelezeni sifa za DP World na Mheshimiwa Naibu Waziri amesema DP World yupo katika nchi zaidi ya 60, anaendesha bandari Uingereza, itakuwa Tanzania jamani? Kwa ni mtu wa uhakika, anajulikana ya kimataifa kubwa. Na la mwisho unaangalia, je, sheria zimezingatiwa? Msomi hapa ametuambia Jerry Silaa kwamba jambo hili limezingatia katiba na sheria zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimalizie kwa kujibu maswali mawili ambayo nadhani sio ya kisheria sana, ni kisheria lakini sio vifungu. Swali la kwanza, mkataba huu unarekebishika? Jibu lake ni ndio, na Jerry Silaa ameeleza ibara ya 22. Je, mwekezaji huyu anaondosheka? Kwa sababu kuna watu wamesema mkimpa ni milele, mkataba uvunjiki, haondoki milele. Mwekezaji huyu anaondoka, mkataba unavunjika, na sisi tuna uzoefu, tulishafukuza watu hapa ambao tuliwapa uwekezaji. Pale Dar es Salaam tuliipa kampuni ya City Water iendeshe DAWASA. Waliposhindwa tulifanya nini? Tuliwaondoa.
Tukawapa Net Group Solution waendeshe huduma ya umeme. Waliposhindwa nini? Tuliwaondosha. Lakini juzi kampuni ya TICTS pale Dar es Salaam tuliwapa waendeshe bandari gati 8 mpaka 11 miaka 20. Tukawafanyia tathmini mwaka 2022, tukagundua hawajafikia malengo, tuliwaondoa. Kwa hiyo mwekezaji huyu naye tutampa mkataba maalum na miaka itajulikana na kila kitu kitakuwa wazi. Atapewa vigezo, akikidhi tunaenda naye, akishindwa kama ambavyo wengine waliondoka na yeye ataondoka. Kwa hiyo mwekezaji huyu anaondosheka, mkataba unavunjikika. Asiwaambie ni mtu, hii ni nchi huru, nchi ya kwetu, ipo chini ya amiri jeshi mkuu anaitwa Dr. Samia.
Naitwa Masunga John, tafadhali jiunge na chaneli yangu kwa video mbalimbali. Kwaherini.
Sorry ass DJ.